Wewe ulipimia hospitali gani?
Msewe.
Msewe. Msewe ni sehemu gani?
Msewe kama anaelekea huko. Ukifika pale Kimabati kwa mbele.
Ni mwaka gani?
Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 4.
Mwaka huu. Okay. Baada hapo ulienda na mume wako,
Tulienda na mume wangu.
na yeye alipima, na yeye akakutikana na nini?
Naye anao.
Na yeye mgonjwa. Okay. Kwa sababu ya ujauzito, sio? Na siku hizi mkiwa mjamzito unaenda unakupima.
Unaenda unapima.
Okay. Zile karanga umeanza kumeza?
Ukishapima kugundulika tu anakupa.
Wanakupa. Okay. Kwa nini sasa umetafuta dawa kwangu wakati unapewa dawa za bure?
Vidonge vina mtihani ndugu yangu.
Vina mtihani.
Sana. Kwa hivyo kila nikimeza roho inaniuma sana.
Wewe inakuuma sana.
Pata shida sana.
Ikitokea ukawa post negative unafanya nini? Umepona.
Mshukuru Mwenyezi Mungu maana hali yangu wenyewe naifahamu mwenyewe. Na mazingira magumu sana.
Sasa hali yako ataifahamu nani? Si utaifahamu mwenyewe.
Ndiyo, naifahamu, lakini yaani na mazingira magumu kiasi kwamba hata tatizo lilivyokuja tena hii imekuwa mtihani zaidi, yani maana ni mgumu kama akili yake.
Okay. Mmeo wanawake wangapi? Wawili, mmoja?
Mmoja.
Kwa nini umruhusu aongeze mwingine? Ruhusa hiyo unatoa wewe au anatoa mwenyewe?
Hajaamua mwenyewe.
Lakini uko tayari yani.
Dini yetu inaruhusu.
Basi Waislamu wanakubali hiyo dini yao. Unataka mgombane, wewe sema naongeza mke.
Maana mimi nikimkataza nitazidi kupata dhambi.
Lakini ni chambo cha mtu mmoja alisema ni kutojiamini tu. Riski yako bwana kama ipo ipo tu.
Ni kweli kabisa.
Kama riski haipo bwana hata ufanye nini utahangaika tu.
Ni kweli.
Lakini kama riski ipo ipo tu. Wakati wanakupima uliona wanavyokupima au ulichukuliwa damu tu ukaambiwa wewe positive?
Yeye alichukua tu boksi lile akaweka pale, akachukua damu ya hapa, maana na kawaida kuchukua damu ya hapa. Akapima ndo akatuambia hivi.
Okay. Kiswahili unajua vizuri au?
Ndio.
Wewe kabila gani?
Mimi Mrangi.
Mrangi. Warangi kule sawa. Warangi matata lakini.
Mchanganyiko. Baba mamangu mwenyewe.
Sasa mimi nakushauri rudi kwa daktari aliyokupima, ukaongea naye lugha nzuri sana. Usiongee naye kwa jazba. Ushauri wangu, ukiona unakufaa utauchukua. Ukiona ukufai basi achana nao. Mwambie daktari, mimi nimeenda nilipojua huko nimesoma negative. Nimesoma negative. Na kama una simu ya WhatsApp nikutumie hii kipimo. Hadi sasa tuna dakika 4 na second 56, bado ni negative. Mungu karimu sana. Mungu karimu sana.
Mwambie bwana, ili niendelee kula dawa zako, naomba unipime kwenye kipimo tarehe zake zinaoana, alafu kama ni positive nitakula dawa zako, kama sio positive nakula dawa kwa nini? Unalia kwa furaha maskini. Mwenyezi Mungu akusaidie. Mlilinganisha na wale wataalamu wenu, waganga wenu wa kienyeji wale. Hiyo ndio maana Mungu ananilipa, maana kuleta furaha kwa mtu aliyokosa furaha, aliyokata tamaa katika maisha yake. Usilie dada yangu, ni kumshukuru Mungu. Wewe ni Muislamu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Dokta, nalia kwa furaha maana tatizo hili nilisikia tu kwa mwenzi, lakini sio mbali kukuta.
Siombi likukuta kweli dada yangu, sio uongo. Lisikia hivyo hivyo kwa mwenzako. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli mzee. Da, unanyanyasika. Najua, najua, najua.
Ya Rasul Allah.
Hello.
Dokta, za asubuhi.
Salama, hali yako bwana?
Nzuri.
Naam ule.
Jana tuliongea ukaniambia nikupigie mida ya saa 4, japokuwa nimechelewa sana.
Sasa nina kazi kidogo mkononi ambayo inaisha dakika 15 zijazo. Sijui unaweza ukanivumilia?
Sawa, nitakupigia basi baada ya dakika 15 hivi.
Haya, asante. Mimi ushauri wangu, nenda nyumbani, tawadha, sali rakaa mbili, mshukuru Mungu. Alafu utakuwa unarudi hapa kila baada ya mwezi kuja kuangalia. Tutapima mara tatu, tutafuatilia. Lakini mumeo ana simu ya WhatsApp,
Yana.
basi utamwambie, mpigie, ambie nitumie message yote nimforwardie hii ili akatumie. Lakini nakusihi na yeye aje nimsihi, msikutane kimwili
Sawa.
kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Yaani tuhakikishe mwezi unaofuata negative, mwezi unaofuata negative, unaofuata negative. Kwa sababu ukikutana sperm zikibadilika, muundo wa damu ukiwa mwingine, kusafika kwake kunakuwa kugumu.
Sawa.
Mradi Mungu amekujalia, tunaona matumaini haya, basi tuvumilie kwenye uhai. Miezi 3 sio mingi.
Okay.
Sio mingi. Kwa hiyo aje mwambie daktari anakuita, lakini nitamtumia audio ataisikia, maana na rekodi hapa.
Sawa.
Aisikie, mwambie Msigwa anakuomba bwana, pumzika kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Baada ya miezi 3 na yeye akibahatika kutibika akiwa vizuri, sasa hapo ziara yenu na safari yenu itaendelea.
Nashukuru.
Itaendelea, lakini kikubwa ni hiyo. Yeye mpigie, mwambie anitumie message yote kwa namba yangu ya Voda, au mtumie message, mimi nitamtumia hichi kipimo.
Utaniambia.
Yeye akinitumia WhatsApp na mimi nitamtumia.
Sawa sawa.
Ya Rasul.
Hello. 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 Nzuri, habari yako nawe? Ndio. Nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi dada.
Ugonjwa bwana, usikie huko kwa mwenzako, ugonjwa mbaya sana sana sana, yani unadhalilika, unaonekana wewe ndo malaya, yani unaishi ndani kama vile kwenye tanuri la umeme.
Sana. Mimi mwanangu anao, ana miaka mingi, yani ukimwangalia unamuoneaga huruma.
Nani mtoto?
Mwanangu.
Mamako? Mtihani sasa, mume anao, mama matatizo. Kamwambie sasa, subiri upone kwanza, wewe ndo mwambie.
Maadui maana tapata kweli.
Leo tarehe 29 mwezi wa 6 2020. Haya bwana, hongera sana, nimemaliza dakika 15. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Naomba kauzingatie usia wangu.
Maana nimejitahidi kusaidia kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Najua dhiki ya ugonjwa kwa watu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo naomba na mimi unisaidie kuheshimu hayo nilokuambia.
Sasa
Ndani ya miezi 3 kuanzia leo. Na akifanya mumeo au akifanya, kwa kweli nitakupuuza. Yaani ni kazi ngumu, sioni hivi.
yeye mwenyewe yani
Kwa hiyo mimi nitaona kwenye damu tu, damu yako nitaiona. Nimeiona leo jinsi ilivyo na majipu ilivyokuwa natembea, ndio maana nataka nimrushie mmeo aone. Sawa, aone. Namwambie Msigwa anakuambia miezi 3 stop. Kuanzia leo tarehe ngapi leo? 29 mwezi wa 6.
9. Mwezi wa sita.
Ustop, tukukague mpaka miezi 3 ipite.
Sawa sawa.
Miezi 3 ikipita, sasa hapo hatuna ugomvi na wewe. Sawa dada yangu.